Kwa jina naitwa Masudi Hamis Kirendo, ni sheha wa shehia Tume Magharibi. Kiasi cha wiki moja na nusu iliyopita tulipokea taarifa kama kuna kijana mmoja kwa jina la hifadhi kama amekunywa maziwa ya mbwa. Sasa kwa vile ilikuwa si taarifa rasmi, nilifanya utafiti. Badala yake nikamuita baba mhusika na baba mkuu wa huyo mtoto kuja kupata hali halisi. Walipofika hapa wakaniambia na ukweli wamepata romance za mitaani, hawana uhakika. Sasa mimi kama sheha, hatua niliyochukua kwanza ni mwarifu mkuu wa wilaya kuhusiana na tukio lilivyotokea, na hatua ya pili niliitisha kikao cha wazazi na kikundi kile cha wafuga mbwa ambao huyo kijana anafanya hiyo shughuli ya kufuga mbwa. Tuliitana hapa na moja ya ajenda ambayo tulizungumza swala zima la ufugaji wa mbwa bila kufuata taratibu, kwa sababu kisheria mbwa watakiwa wafungwe, wadhibitiwe. Kama ni walinzi wanafunguliwa usiku, asubuhi wanafungwa. Sasa hatua tuliokubaliana hapa baada ya tukio hilo ni kwamba tujiridhishe. Baada ya kumweleza mkuu wa wilaya, akaniambia nifanye kujiridhisha kumpeleka hospitali mtoto. Mimi nilimwarifu baba mkubwa, alimchukua akampeleka hospitali siku ya Jumapili, akaenda akafanyiwa uchunguzi wa damu na ikagundulikana kwa hilo tatizo ni uzushi wa mitaani, sio kweli. Na wenzake tulipowaleta hapa asema hilo tatizo sio ukweli, bali ni kama utani utani. Lakini sasa hivi kuna utani wa kijinga, kwa sababu mtu anatania alafu anarusha kwenye mitandao, inakuwa sio vizuri. Kwa hivyo wito wangu niliotoa kwa wazazi hao ni kwamba tunataka watoe wale wote wanaofuga mbwa, wawaondoe wao wenyewe, wawaue kwa sababu hawana manufaa yoyote. La pili, ikishindikana, basi hatua nyingine tutazifanya, ikiwa ni pamoja na kuwashtaki kwa sababu wafuga mbwa bila kufuata taratibu.
Pengine kwa taharuki ambayo ilitokea ndani ya wiki hiyo ambayo imemaliza kutokana kwamba mtoto amekunywa maziwa ya mbwa, wewe kama sheha hili unawawekaje sawa wananchi walioko huko?
Asante, asante sana ndugu mtangazaji. Mimi baada ya kupokea taarifa hiyo na kujiridhisha kwa kupeleka mtoto hospitalini na wataalamu watueleza hakuna tatizo, mimi nawaarifu wananchi na kukanusha swala hilo sio la ukweli, isipokuwa ni propaganda tu za mitaani. Mtoto yuko salama na kazi tunaompa sasa hivi afanye mpango aende shuleni pamoja na madrasa, na kazi hiyo nimewapa wazazi kwa sababu bado ni mwanafunzi huyo. Sasa wananchi waelewe hivyo kama ni taarifa za uzushi, sio kweli. Na mtoto hapa nilipo naye na tumeshafanya kikao naye na wenzake na wazazi wake. Hiyo ndio taarifa rasmi.
Na pengine sasa jamii unaitaka vipi? Unaiambia nini? Pengine unaiasa nini kutokana na vitendo hivi ambavyo mara nyingi vimekuwa vikitokea hapa? Nakumbuka iliwahi kuzushwa ulaji wa mbwa.
Mbwa.
Ehe, vipi? Kwa nini inatokea huku?
Nashukuru, asante kwa taarifa yako. Kwa kweli taarifa zote zinazozushwa sio za ukweli, kwa sababu hakuna uhakika, ni taarifa za mitaani. Na hiyo wanaozusha hilo, mimi kama kiongozi wa eneo hili, kama wa shehia, nalani sana, kwa sababu si utamaduni wetu siku la mbwa. Sasa masuala hayo, kwa sababu mbwa ni mnyama ambaye kuwa haliwi, pengine wanaweza akasema hivi, ikawa mbwa wale wana magonjwa ya kuambukiza, ikawa ishakuwa balaa. Kama tunavyoona duniani sasa hivi kuna magonjwa mengi yanatokana na wanyama. Kwa hivyo swala hilo.